Ladies and gentlemen, boys and sisters, karibu katika exclusive nyingine kutokea hapa Global TV. Na leo katika hii exclusive interview tupo na jamaa ambaye anatokea katika lile kundi la watu watano, kundi ambalo linafanya poa kutokea kule Arusha. Of course nazungumzia Weusi ambao sasa hivi wanatamba na kibao chao cha Wapoloo. E bwana, tupo na Nikki wa Pili. Nikki wa Pili mara nyingi huwa anaposti picha na kuziacha na caption ambazo huwa ni za kufikirika sana. Sasa leo tuna exclusive atuambie kwamba zile caption huwa anazingua tu ama huwa yupo serious kwa kile ambacho anakifanya. Nikki, hivi zile caption ambazo huwa anaziachia caption fulani hivi ambazo kwa jamii, kwa wana zinakuwa za kufikirika sana, huwa unakuwa uko serious ama unaamua tu kuzingua washikaji?
No, mimi huwa naandika mawazo yangu yanayotokana na vitu mbalimbali. Mimi mwenyewe kukaa na kufikiri juu ya kitu au kama nimesoma vitabu nikatengeneza concepts, umenielewa? Kwa hiyo mimi personally ni mtu ambaye huwa napenda kushare mawazo. Watu ambao wamesoma na mimi toka primary wanajua kwamba Nikki akijua kitu mara nyingi atakwambia na wewe. Kwa hiyo sasa social media ni kama platform nimepata ya kuendeleza tabia yangu.
Na hii caption yako ambayo umeandika ya kusema kwamba msichana akikuacha kama hauna hela na akakurudia kama una hela, basi yeye inamaanisha kwamba hakupenda wewe huna kitu. Vipi, umeshawahi kuachwa wewe na demu alafu akaja kukurudia kwa sababu sasa hivi umeshakuwa Nikki wa Pili?
Mimi nimeandika hiyo post kwa sababu nimejaribu kuangalia kwamba watu wanafika katika engo moja, labda kuna engo nyingine hawaiangalii. Kwa hiyo wakati mwingine sio kwamba msichana tu anakuwa anapenda hela, anapenda wewe upate hela na wewe mwenyewe pia unapenda kupata hela. Kwa hiyo kumbe anachokipenda na wewe pia unakipenda, na ambacho unakichukia na yeye anakichukia. Wewe hupendi kutokuwa na hela na yeye hapendi wewe una hela.
Okay, na kupitia hii caption yako ambayo umeandika kuhusiana na watu ambao wanafeli na wale ambao wanafaulu darasani, juzi kati hapa matokeo ya kidato cha nne yametoka na mmoja kati ya wanafunzi ambao wamehitimu ni mtoto wa star Kajala Masanja, anamzungumzia Paula Masanja. Paula ambaye amepoteza katika mtihani wake wa kidato cha nne na watu wamemwataki sana katika mitandao ya kijamii. Niambie kwako kama Nikki wa Pili unazungumziaje ili kwa mtu kumwataki kwa mtoto ambaye amepoteza mtihani wake wa kidato cha nne?
Mimi sioni tatizo lolote kwa sababu yeye ni mdogo. Kwa hiyo kwa sababu ni mdogo ana uwanja mpana sana, ana vitu vingi sana vya kufanya. Kwa mfano kama akiamua kuendelea na shule, hamna tatizo, sena receipt tu. Wala kureceipt sio big deal. Umeshanisoma. Lakini pia anaweza kaamua kwenda certificate, lakini pia anaweza kwenda kwenye masomo ya study kama nilivyosema, inategemea na yeye mwenyewe anapenda nini. Kwa hiyo alafu ni ujinga kumwambia mtoto wa miaka 15, 16 eti amefeli, amefeli vipi wakati huyo ndo kwanza anaanza maisha. Kwa hiyo kwa huyo Paula mimi naona wala hakuna tatizo, ni msichana mdogo. Faida ya kuwa mdogo ni kwamba unafundishika, unaweza kuanza chochote, yani chochote ambacho anaweza kuamua kikianza leo, miaka 6 ijayo kinaweza kuwa kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo yani mimi sijajua kwa nini watu wamelipuka. I don't know. Yani yule ni mtoto mdogo na yuko na wazazi na wazazi wake ni watu ambao ni supportive, so anaweza kufanya chochote.
Nikki, nakumbuka last time uliposti na kushare na sisi kwamba ndoto zako ni kuja kugombea urais. Hebu niambie, zile ndoto za kugombea urais ni ndoto ambazo ulikuwa nazo muda mrefu ama uliona kuna kitu kina miss katika urais, katika marais ambao wapo, kwa hiyo ukaona kwamba ukiwa rais utarekebisha pale ambako kuna miss?
Wakati wa kwanza ni kujielimisha. Unaelewa historia ya nchi imetoka wapi na inaenda wapi, lakini pia kikubwa unatakiwa uelewe historia ya mwanadamu kwa ujumla wake. Alianzaje, ametoka wapi. Kikubwa kingine unatakiwa uendelee historia, unatakiwa uelewe historia ya maendeleo ya dunia, kwamba haya maendeleo tunayoona leo, hatua zilitokaje, tulitokaje toka kwenye kuwa watu wa hunter and gather, yani wachimbaji na wachimbaji na wachuma mizizi, mpaka kufikia mapinduzi ya kilimo. Okay, mpaka kuanza kugundua moto, kwenda mpaka kufanya mapinduzi ya kilimo, kutoka mapinduzi ya kilimo kwenda mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya viwanda kwenda enlightenment, mapinduzi ya fikra, mpaka sasa hivi tupo kwenye IT. So lazima uelewe kwamba okay, ni vitu gani vinafanya jamii inaendelea na ni vitu gani vinafanya jamii inadumaa, kwa sababu kuwa rais ni kuja kuendeleza gurudumu hilo la mchakato wa maendeleo ya mwanadamu.
Ya, na okay, tuzungumzie sasa ngoma yenu mpya ya Wapoloo. Niambie idea ya Wapoloo ilikujaje?
Actually Wapoloo, ile ngoma watu wengi kama wafahamu, mimi nilianza kuifanya mwaka jana Januari.
Hapa pa kwenye studio hii nilimkuta Ami na beat ile, nikafanya ka verse ka fulani kafupi, nikaacha. Mwezi wa 8 nikawa nimekuja hapa, tukawa niko na Ami, tunawaga tunaitaga mafaili ya viporo. Kwa hiyo tunafungua faili ya viporo wakuta ile faili. So nikabadilisha verse. Nilipobadilisha verse, yani kama coincidence G Nako akawa amekuja studio. No, G Nako alisikia kwenye simu. Kwa hiyo akaja akatengeneza ile, akaja ndio mimi na Jitu kaja studio tukatengeneza concept ya Wapoloo. Then baadaye Lodazi na Joh Makini ndo wakaja tukaendelea.
Hivi Nikki, wewe ni Simba ama Yanga? Yeah, sasa unalizungumziaje lile la mpinzani wenu mkubwa Simba kupigwa 5 juzi kati, lakini bado amechukua virago vyake na ameelekea Misri kucheza mchezo mwingine? Bana, hakikisha ya kwamba kama unataka kukaa na washikaji mkaenjoy, mkapiga story, story zikanoga vizuri, basi hakikisheni pale mezani kuna kuwa na Jambo. Jambo wana product nzuri sana kwa ajili yako. Wana Jambo Coconut Extra, wana Jambo Power, wana Jambo Lina. Ina mchanganyiko wa maziwa, ina ladha ya maziwa. Kaa na washikaji, waite washikaji mkaimweke Jambo mezani, mpige jambo zenu na story zitanoga kinoma noma. Mimi naitwa Safi Nation, niite Snash. Nyuma ya kamera amesimama Boy Perfect.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
49 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.